Studio.
Yeah man.
Na kwa sababu leo ni Jumatatu, tuanzie hapa. Momo ndio ambao ulileta story ya baadhi ya wasanii
Yeah.
Yeah.
Ambao,
ambao walitakiwa kujoin Migos, lakini kuna story za hapa na pale zikaonekana kama watu ikashindikana.
yeah.
Kwanza tunakubaliana hiyo story kwanza, Mr.
Wawili.
Dunia, sijakuwa tuna ni kama ni kweli.
Kwamba ni kweli Rich the Kid na Stopper the
Momo ana hoja
Sikiliza.
Flipper.
na hoja yake imesikilizwa, kwa hiyo iko hapa kujibiwa. Sijui umenielewa?
Aha.
Oh yeah.
Unajua zile mwenyekiti, naomba nijibie hoja.
Interaction.
Nimekuja kuijibia.
Haya, Momo, tuanzie hapo alafu tuone twende akatunganishe. Ni baadhi ya wasanii gani ambao ulisema walitakiwa kuwa Migos lakini mchongo ukakataa, ndugu
Hey.
Yeah.
akabaki au ndugu aliona hela zitaenda mbali sana.
Yeah. Kulikuwa kuna Rich the Kid walisema alitakiwa kujoin Migos lakini sijui ilitokea nini na hakujoin, pamoja na Stopper the Flipper.
Yeah. Yeah. Stopper.
The Flipper.
Yeah, anaitwa Skipper.
Skipper the Flipper.
Skipper the Flipper.
Yeah, Skipper the Flipper.
Yeah. Of course, unajua kundi la Migos linajulikana kwa our members watatu ambao wako front. Unajua Marehemu Tech, Offset pamoja na Quavo.
Yeah.
Yeah.
Lakini kitaalam kabisa kwa watu ambao wanafuatilia Migos since way back, kama unakumbuka juzi niliwaambia before Migos walikuwa wanajiita Polo Club.
Yeah.
Polo Club.
Umenielewa? Na Polo Club ilikuwa inahusisha watu wengi sana, na kitu ambacho kilitokea ni kwamba kulikuwa kuna watu wana uhusiano wa karibu sana na Migos way back, na waliwahi kufanya nao kazi, na mipango ilikuwa ni baadaye pengine mambo yakienda vizuri wa join crew ili wawe kundi kwa pamoja, of which haikuwezekana tena, haikutokea vile walivyokuwa wanatamani.
Oh yeah.
Unajua Traveler, unaweza ukawa unapiga story na mwana, unanielewa, mipango projects anazokupa unaona kabisa man, nimewahi kutamani kufanya kitu kama hichi, umenielewa?
Oh yeah. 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 Oh yeah. Definitely.
Hebu tuongee baadaye, tunaweza tukafanya jambo pamoja. Unakuwa una wish pengine kutokana na vitu ambavyo jamaa anavifanya na wewe unavyoviwaza vina connect somewhere somehow, ila baadaye unajikuta tu ile mission imeshindikana, sio kwa sababu umependa, mazingira tu yameamua kwamba hili jambo lisiwezekane, umeelewa?
Oh yeah.
So I think ndo kitu ambacho kilikuwa kinatokea pia kwa Migos na baadhi ya watu ambao ilikuwa inasemekana walitakiwa kujoin, lakini ilitokea hivi: kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu na Migos lakini hawakuwa ni member wa Migos,
Yani wana fulani hivi ambao tuna support mchongo lakini hatuko in the group.
umenielewa? Exactly, ila walikuwa ni lebo moja. Tumeongelea Quality Control Music.
Oh yeah.
Quality Control Music ni lebo ambayo kiukweli, yani mimi naweza nikasema hivyo, imekuwa kwa mgongo au nguvu ya Migos. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya Quality Control iwe kubwa as a label, umenielewa?
Okay.
Baada ya kuanza kuwasimamia Migos. Sasa kuna watu ambao ni wasanii sawa na Migos, wapo chini ya Quality Control Music, sijui kama unanielewa.
Mm.
Yaani Migos kama kundi wapo chini ya lebo. Sasa hiyo lebo kuna baadhi ya wasanii ambao na wenyewe wanamilikiwa na hiyo lebo, ila hawapo kundi la Migos. Sijui kama unanielewa.
Aha, nimeelewa.
Yaani The Throne ni music label, umenielewa?
Yeah.
Lakini I mean Crown ni music label, lakini humu ndani ya Crown kuna kundi linaitwa The Throne.
Yeah.
Sio kwamba ni kundi moja na Kasri, hapana, ila ni wasanii wa lebo moja.
Yeah, ni kweli.
You dig?
Adigi.
Kwa ndo kitu ambacho kilitokea.
Wote wanafanya under one company lakini kila mtu ana kitengo chake.
Thank you. So ndo kitu kilichotokea kwa Migos. Migos as Migos watatu, kwa hivyo Take Off na Offset wenyewe walikuwa ni kundi ambalo hilo kundi wenyewe harakati zao zilianza 2008. Quality Control imeanza 2013. Kwa hiyo Quality Control baada ya kuanza wakaona fursa kwenye lile kundi, wakali approach kufanya nalo kazi. Baada ya hapo wakaendelea kuapproach wasanii wengine kama solo artists, wakawa wanafanya nao kazi. Kwa kitaalam ni kwamba sio kwamba hao wasanii walitakiwa kuwa Migos, ila ni watu ambao walifanya kazi nyingi na Migos kwa sababu walikuwa lebo moja na Migos. Kuna baadhi ya wasanii pia ambao hawakuwa hata lebo moja, ila kazi na ukaribu ambao Migos walikuwa nao au ile support ambao Migos waliwapa hao wasanii, wengi walikuwa wanadhania kwamba hao jamaa wanatakiwa wawe kundi moja. Nitakupa mfano, umenielewa sijui?
Okay. So you talk about Rich Kid.
Rich the Kid. Rich the Kid hajawahi kuwa hata Quality Control ambayo ni lebo inayowasimamia Migos. Umenielewa? Ila ni mwana ambaye wakati anaanza career yake mapema kabisa. Umenielewa? Ukiachana na Plug Work ngoma yake ile, kuna New Freezer, umeelewa? Ni ngoma ambazo zilimpa umaarufu mkubwa. Baada ya hapo New Freezer nakumbuka alifanya na Kendrick Lamar. Baadaye kuna ngoma aliyowashirikisha Migos, si umeelewa? Na hiyo ngoma aliyowashirikisha Migos ilikuwa ni ngoma kubwa to the point ikamfanya Rich the Kid aonekane kama ni mwana fulani hivi yupo Migos, ila kitaalam ni kwamba hawa jamaa walikuwa wana support, umenisoma?
Yeah. Migos.
Going Crazy ni ngoma kubwa sana ambayo alifanya Rich the Kid na Migos 2014 huko, umeelewa? Na ni time ambayo Rich the Kid ndo alikuwa ameanza kushine kwenye game mpya, kwa kuonekana na role na kundi kama Migos wapo pamoja, afu ni jaki fulani chali na nini, ikaonekana kama mwana yupo, lakini hakutakiwa kuwepo kwa sababu alikuwa ni msanii tofauti na Migos, ila alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na Migos, sio?
Na Migos.
Umeelewa?
Swali langu dogo.
Yeah.
Mimi pia nina swali lakini baadaye.
Okay.
Twende.
Anza wewe, endelea.
Aha. Kibongo bongo.
Yeah.
Ulikuwa ukisema TMK, ulikuwa unamuona Nature huyo wakati ule.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
Walipokuja kutengana ukiisema TMK unamuona Chege na Temba.
Ila bado Nature anaonekana.
Bado wakati sasa hapo wametengana, Nature na wanaume halisi huku family kama kawa watu wanaendelea.
Yeah man. Yeah man.
East Coast team uko ukizungumza unamuona kabisa AY yule pale.
Yeah. Crazy GK.
Mwana FA.
Yeah.
Kuna Dastamina.
Hatari.
Namuona mzee Shelter pale.
Yeah man.
La Familia.
Benzino vipi Chikuketo?
Unanielewa vizuri.
Yeah man.
Kuna wale kids ya Motobendi Aslay.
Aslay, yeah.
Nikaona unanielewa eh? Kumbe ushapata bana yangu.
Yeah man. Yeah.
Migos.
Kwa hivyo,
Na kwa nini kwa hivyo?
kwa sababu alitengenezwa kuwa frontman wa Migos. Kama unakumbuka juzi nilisema the key, yani moyo wa kundi la Migos lilikuwa ni Takeoff.
Alikuwa ndo main character.
Umenielewa? Na ndio Mnyamwezi ambaye alikuja na hiyo idea like yo, let's form the crew, tutengeneze, tufanye nini. Na yeye akagawa majukumu kwamba bwana we Quavo, kutokana na namna unavyofanya inabidi uwe mtu wa chorus, uwe mtu wa hooks. Umeelewa? Kwa hiyo obvious ngoma ukishapiga chorus kakaangu, watu wasipopiga verse yoyote, ngoma ikienda ujue wewe unaenda zaidi kwa sababu ya aina mfumo ulivyo.
Tumeondoka.
Yani chorus kama ngoma ni dakika 3, hata na verse 4 au 5, ujue chorus itajirudia mara zote hizo verse.
Of course.
Yeah.
Sio, umeelewa? So utaendelea kuwa una spin tu kwenye masikio ya watu. I think ndio kitu ambacho kimempa umaarufu zaidi Quavo, lakini pia flexibility ya Quavo. Ni Mnyamwezi ambaye he can switch, ana uwezo wa kuimba kwenye ngoma ya kuimba tu kutokana na style yake, lakini pia ana uwezo wa kurap, umeelewa? Ila ukija kwa mtu kama Takeoff na Offset, character zao, aina zao za usanii zilikuwa zinawalimit, kuna baadhi ya vitu hawawezi fanya tofauti na Quavo.
Offset. Stories zilizoko nje ya kapeti zinasema kwamba Offset alikuwa mbaya sana kabla hajampata Cardi B.
Yeah. Yeah.
Inavyosemekana, sisi hatuna ushahidi, ila ushahidi mimi ninao.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka kabla hujaenda kwa Cardi B nimuulize kuhusiana na Rich the Kid. Maana najua ikishahamia
Yeah.
Okay, sawa.
kwa Cardi B.
That's what, yeah, by the way kuna watu wengine kama wawili, kuna Leliach, kuna mtu anaitwa Skipper the Flipper pia, story
Sawa.
Yeah.
yake kwa nini anasemwa kama alitakiwa kuwa Migos.
Okay. Hapa kwa Rich the Kid zipo pia niseme kama traveler za chini ya kapeti.
Yeah. Yeah.
Wanasema kwamba huyu walikuwa wanataka kabisa yani awe Migos, lakini walimtema kwa sababu ni mtu ambaye kuna kipindi ana blow up afu kuna kipindi anazima kabisa.
Yeah. Yeah.
Kuna muda ana blow up afu kuna muda anazima kabisa.
Rise and fall.
Kwa kanon huyu yani ni uvuguvugu, sio kwamba mtu ambaye tunaweza tukaenda naye
Maji
Huyu ni
moto ukiwaka umewaka.
kupwa, maji kupua, wanasemaga maji kufanyaje?
Kuja na kupoa sijui
Kuja.
Kwa
kuku.
bwana Waswahili atusaidie.
So wakaona kwamba speed yake huyu na ya kwao ndio akitoa anatoa hit, lakini haendani na speed yao kwamba mnaweza mkakaa at the top all the time.
Changamoto.
Yeah.
Kuna muda yeye atashuka and they'll have ile kazi ya kuja kumuinua tena, kwa wakaamua wamteme.
Yeah.
Is that true?
Kwanza ni kweli Rich ana mfumo huo?
Miongoni mwa wasanii ambao naweza nikasema wamejitengenezea nafasi zao tofauti kabisa kwenye game ni pamoja na Rich the Kid. Umeelewa? Ni Mnyamwezi ambaye anakuwa chini kimya, sio kwa sababu hasikiki au kwa sababu hawezi kufanya, no, ana timing zake.
Yeah.
Akirelease mzee wangu ni amerelease kweli na anaondoka big time. Umeelewa? Kwa mfano hivi ninavyoongea, Rich the Kid anaweza asifanye chochote kile, lakini huwezi kuacha kusikiliza Finn. Si ndio ya Travis na Rich the Kid.
Yeah.
Ni song, ni joint ambayo yani
Kaka, juzi kwenye show yangu nimeipiga, tumeruka sana na mabotu.
si umeelewa?
Hey.
So ni mtu ambaye mi kwa upande wangu naweza nikasema ana nafasi kubwa kwenye game, na hiyo on and off I think haiwezi kuwa sababu ya kumfanya mtu just join the movement kama watu wanapenda na kuamini uwezo wake, kwa sababu mwisho wa siku nachoamini ni kwamba unavyokuwa kundi, hata kama kuna mmoja na delay, yani the meaning of kundi au team ni kwamba lazima tu atapata backup ya members wenzie.
Mbebane.
So kama kuna kitu kilitokea au kuna issue ilitakiwa ifanyike ili jamaa join, I don't know what happened, ila sio kwa sababu ya on and off, kwa sababu on and off za kwake zina maana. Ha release tu just ku release, ndio maana kila akirelease ngoma haifanyi kawaida, inakuwa noma. Nitakupa mfano, mwaka huu hajasikika sana Rich the Kid, lakini kati ya album ambazo naweza nikasema anticipated one za hip hop, album ya Carnival ambayo ilikuwa ni joint album collaborative kati ya Kanye na Ty Dolla Sign, umenielewa?
Yeah.
Vultures, I mean.
Ah, vouchers.
Yeah, Vultures, kuna ngoma kubwa sana inaitwa Carnival ambayo hao jamaa wamempa shove Rich the
Vouchers too.
Reach the kid.
Kid na pamoja na Playboi Carti, umenielewa? Ni ngoma ambazo ukizisikia unaona kabisa huyu Mnyamwezi ni mbaya, hata kama alikuwa kimya, but kama alikuwa kimya for this tunamuelewa, umenielewa sijui?
It's okay.
So I don't know.
Mnyama fulani hivi kama darasa kipindi fulani.
Yani akikaa kimya
Yeah.
Anatulia tu na una tatizo naye, na
unamuelewa, si umenielewa?
Kwa ni mtu ambaye ndo wale watu wa let me cook, let me cook.
akiamua kwamba narudi,
Kwamba ngoja kwanza nikapike.
maisha na muziki, nobody, you unanielewa.
Exactly. So issue ambayo mimi naijua hadi sasa hivi ni kwamba Rich the Kid alikuwa ni mtu wa karibu sana na bado ni mtu wa karibu sana na Migos.
Mind your business.
Okay.
Wamefanya kazi nyingi, wapo karibu, shows, tour and everything, lakini hakuwahi kuwa member wa Migos.
Okay, sawa.
Okay.
Nitakupa mtu anaitwa Skipper Da Flipper.
The flip.
Mnyamwezi naye ni member wa Quality Control Music, japo sasa hivi alishajitoa. Umenielewa? Na huyu jamaa amefanya kazi nyingi sana na Quavo, sio Migos, Quavo as Quavo yeye.
Kuna wana ni wana wa wana kwenye kundi.
Thank you. So The Flipper alikuwa sio tu mwana wa Quavo, alikuwa ni msanii mwenzao na Migos kwa sababu wote walikuwa chini ya lebo moja. Lakini alikuwa ni mwanae sana Quavo kwa sababu wana undugu fulani, ukazen. Umenielewa? So walikuwa ni wapo karibu na walifanya ngoma, wamefanya ngoma zimefanya vizuri, sio umenielewa? Na kwa story ni kwamba unajua Migos, moja issue ambayo iliyopo maarufu zaidi ni ile style ya dab.
Yes.
Unajua look at my dab. Yeah man. Asa ile dab unaambiwa the real founder of dab ni Skipper da Flipper.
Ni flip. Acha bwana.
Okay.
Umenielewa? Yeah, ile style yani. Sio Migos kama ambavyo watu wengi tunajua.
Ah, unajua nimeipiga kama tuko kwenye get together bwana. Acha bwana.
Sio, umenielewa?
Eh bwana.
Ila ni Da Flipper ndio founder wa ile style.
Okay.
So Da Flipper kufanya kazi nyingi na Quavo, Da Flipper kuwa chini ya Quality Control Music, Da Flipper kufanya kazi, I mean ku introduce dub style, then Migos wakaichukua ikawa viral zaidi. Watu wengi wakaanza hizo story kwamba oh, ilibidi awe Migos na nini. And of course by then Migos ilikuwa inaonekana kama ina members yao watano kwa sababu ya ukaribu wa hao watu. Nikiwa nazungumzia Da Flipper pamoja na Rich the Kid. Umeelewa? Walikuwa ni wana wa karibu sana to the point mashabiki wakaanza kupigia mstari kwamba hawa jamaa ni kundi. Umeelewa? Au wanatakiwa kufanya kazi pamoja. Of which sio kweli. Hawa jamaa hawakuwa kundi, ila walikuwa wanafanya kazi pamoja kwa sababu hiyo Da Flipper alikuwa member mwenzao wa lebo, lakini Rich the Kid alikuwa ni dogo ambaye wamemsaidia. Migos wametoka 2008 kakaangu. Umeelewa? Rich the Kid ametoka 2014, 13. So by then akati anatoka Migos tayari wapo.
Mastaa.
Da Flipper ana wimbo mmoja tu mkubwa toka miaka hiyo hadi leo ambao alimshirikisha Quavo. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba they were Migos before the Flipper, before Rich the Kid.
Yeah.
Lil Yachty, nitakupa mfano. Lil Yachty ni mwana ambaye yupo pia Quality Control Music. Ni mwanae, ni wana ambao wamefanya vitu kibao na Migos. Lakini hakuwa chini ya Migos as Migos, ila yeye na Migos walikuwa chini ya uongozi mmoja.
Oh yeah.
Umenielewa sijui? So
Kwa maana ya kwamba quality wao wanajua sisi tupo na Migos kama crew tunawasimamia, but tuna solo artists ambao tunawasimamia akiwemo Lil Baby,
exactly. Akiwemo Lil Baby, akiwemo Lil Yachty, akiwemo Da Flipper.
Rich the Kid.
Umenielewa sijui?
Oh yeah.
Sasa kuna cousin wengine wa Takeoff ambao hawa pia walikuwa wanafanya kazi. Kama unakumbuka niliwaambia Takeoff aliwafanya wenzio wa join music wakati wanapambania mieleka na vitu kama hivyo. So wakati anapambania wenzio wa join music, alikuwa na cousins wenzake wengine tena ambao nao walikuwa wanafanya nao his movement, ambao wengi waliwaona kwamba hawa jamaa wakisimama kwa pamoja waenda kutengeneza kundi noma.
Yeah.
Lakini kama nilivyokuambia before, unaweza kuanza safari ya watu 10 kupambania harakati fulani, ila zile mbanga mnazokutana nazo njiani kuelekea zile ndoto zenu zikawachuja tu automatic, na wale wenye nia wakaendelea kubaki kwenye mstari.
Ni kweli. Yeah.
So that is exactly what happened kwa our members wengine ambao ni cousins wa Takeoff na Quavo. Na Offset pia amewahi kuwa na rafiki yake wa mtaani ambaye wote walianza hizi harakati pamoja na wengi wakawa wanawaona kama Migos, but end of the day hawa jamaa waka sustain watatu tu, Quavo, Takeoff na Offset. Hawa watu wengine wakaishia njiani wakafanya mbanga zao.
Kwa sekunde kadhaa niambie, ni kweli baada ya Offset kuwa na Cardi B alionekana kama uwezo wake unaenda kufifia, kama mapenzi yanamdrive crazy?
Yeah. Mi kwa upande wangu naona Offset aliendelea kuwa na mashabiki wengi, alifanya unyama zaidi baada ya kuwa na Cardi, kwa sababu magoma ambao walikuwa wanashirikiana naye. Unanielewa, nikiangalia hata ile performance ya BET, namna ambavyo wanapiga numbers kwa ngoma za pamoja, naona Mnyamwezi alikuwa na wakati mzuri sana sana sana.
No, yeah.
Kiukweli sidhani kama Cardi B alifanya jamaa ashuke kimziki, labda kupunguza ukaribu na kundi.
So karibu na ndo nilikuwa nataka niseme.
Yeah.
So kuna kitu Cardi B ali-add kwa maana ya value ya Migos baada ya yeye kuwa na Offset, au yeye
Ali add value kwa Offset kwa sababu
Ya Offset hakuwa
only, sio kwa kundi.
una tunavyoongea sasa hivi tunavyoongea Offset yupo sawa, lakini Offset hayupo sawa.
Offset.
Kuna management mfano na kabisa Cardi B bado anahitajika part yake.
Yeah.
So big time Cardi B ali add value kwenye game ya Offset, lakini she had nothing kwa Migos, man. Migos is Migos.
Yeah. Migos, na ndo maana yani Migos imevunjika kwa sababu ya mmoja kufariki,
Bana fresh bana.
Sijui umenielewa?
sio kwa sababu ya
Bana, sasa sisi tulikuwepo hapa bana, leo tumalizane na hii kesi ya Migos, so nafikiri kesho tutafanya jambo lingine, lakini kwa
Yeah. Kabisa. I wish kesho niwape taarifa fulani kuhusu ile pambano la Mike Tyson na Jake Paul.
na Jack Paul haina noma, safi.
Yeah, kwa unyama sana.
Basi huyu hapa ni Kid Ink na Rich the Kid, no budget. Sawa sawa. So tukiondoka nafikiri itakuwa ni mchongo zaidi kwa sababu kasri la kikeke linapanda kuanzia saa 12 kamili jioni. Traveler Bank 2016 16 namba Momo na Dullah Planet tulikuwepo hapa. Bye bye.